Hapa ni Lumumba, niko eneo la Mcheni, Chanjale, ni maeneo ambayo yanawiana, yako pamoja. Kanisa la Mcheni liko hapa, lakini pia Chanjale iko mbele. Hapa niliposimama kihistoria, miaka ya zamani inajulikana kwamba kulikuwa kuna soko linajulikana kwa Ngosari, na hapa nilipo hapa ni kwa Ngosari. Hapa nilipo kihistoria, zamani kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa utaratibu. Utaratibu ulikuwa kama ifuatavyo: ukienda sehemu ya maziwa ni kwenye maziwa, ukienda upande wa samaki ni samaki, ukienda upande wa makopa ya ndizi, mihogo ni eneo la hivyo. Sasa hili eneo nililoko hapa ni eneo ambalo lilikuwa linatumika kwa kubadilisha chuma na fedha. Chuma ikishafuliwa na wataalamu ambao walikuwa wanafua vyuma zamani, washana na wengineo walioweza kufua vyuma, inatokea kwamba kuna yale vyuma sasa ambayo ni ng'anga ambazo zilikuwa zinajulikana aidha mabaki au chuma yenyewe. Sasa eneo hili hapa, kwa jiwe hili linaloonekana hapa, hili jiwe lilikuwa linatumika kama eneo la kupata vipimo halisi vya kupimia chuma size na kubadilisha kwa fedha ama kwa mifugo ama kwa chochote, ili mradi ilikuwa ni biashara kwa wakati huo. Hili jiwe lina matobo ambayo yako matobo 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 ambayo ni size mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya kipimo cha chuma ambayo mtu anaweza akahitaji, kiasi kidogo, kiasi kikubwa kidogo, kiasi ambacho size inayotakiwa ilikuwa inapatikana kupitia kwenye matobo haya yaliyoko kwenye mawe, na matobo haya ndiyo yaliyotumika kupima kwamba hii ni ya senti ngapi, hii ni ya senti ngapi, ni ya senti ngapi. Ninapozungumzia huu ni utalii wa ndani, hii ni historia, na watu wanaporejea kuzitafuta historia, hii ni mojawapo wa history. Mtu anapokuwa amefika hapa anapata historia hii, anaelezwa na jamii iliyokuwa inajishughulisha na hapa ni wapi na walikuwa wanafanya fanyaje. Hapa ndio walikuwa wanafanya kuuzia chuma na kubadilisha vipande vipande katika kupimia kwenye matobo yaliyoko kwenye mawe haya. Mawe haya ndiyo yaliyokuwa yamehifadhi vipimo. Kwa maana hiyo, nakaribisha wageni waje wa ndani ya nchi na nje ya nchi, waje hapa watembee, waweze kufurahia kuona historia iliyokuwa inaendelea hapa. Imejitunza vizuri. Hapa ni soko la kwa Ngosari. Eneo la soko halijengwi, na ndiyo maana kihistoria liko wazi mpaka sasa hivi. Fika ujue yaliyokuwa yanaendelea hapa. Asante.